Qala rahimahullahu ta'ala, karamatu shahr Ramadan alquran, utukufu wa mwezi wa Ramadhani kwa Qur'ani. Ramadhani imepata utukufu mkubwa sana. Mmoja wa utukufu wake ni kwa sababu Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhan, karamatu shahr Ramadhana, utukufu wa mwezi wa Ramadhan, alquran, ni Qur'ani. Kisha utaona watu wengi Ramadhani ikiingia au ikiendelea huwa wapeana kama pongezi au kama dua, kuambizana Ramadhan Karim, sio? Sio watu waambizana hivyo, Ramadhan Karim, Ramadhan Karim, Ramadhan Karim, Ramadhan Karim. Haifai ikiwa kwa maana wamaanisha hii Ramadhan ni Karim, la maana Karim ni ismul fa'il, ni jina la afanye kitendo, na Ramadhani imeumbwa kwa dhati yake, haifanyi kitu, sawa, bali ndani yake mmewekwa mambo. Idhan kauli ya sawa ni useme Ramadhan Mubarak, Ramadhan iliyobarikiwa na nani? Nani ambaye katia baraka na Ramadhan? Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, kwa kauli ya sawa ni kuambizana Ramadhanun Mubarak na kuombea Ramadhani iliyobarikiwa. Umeelewa? Lakini ukisema Ramadhan Karim, usema hii Ramadhani yenyewe ndio ambayo yatoa kitu iko akilimu watu. Ramadhani haimpi mtu kitu. Ramadhani mmewekwa mambo kisha yakatiwa fadhila, yakatiwa thawabu nyingi, yakatiwa baraka, kwa useme Ramadhanun Mubarak. Sawa ndugu zangu, la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna, msiseme hili semeni hili. Ile utasikia kanzidi atakusema Ramadhan Karim. Maana hapo wewe waifanya Ramadhani ndio ambao yakirimu watu, na anayekirimu watu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, Ramadhani ni kipindi ambacho kina baraka, aliyetia baraka ni Allah tabaraka wa taala. Siona swala ya sunna walipa kwa ujira wa fardhi. Haya sasa, lakini akulipa si Ramadhani hivyo, akulipeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna baraka, jambo dogo linakuwa kubwa. Shaelewa? Shaelewa? Usiseme Ramadhan Karim, sema Ramadhan Mubarak. Basi mashindano ni hawa wacheza mipira. Si ukiangalia sema Ramadhan Mubarak. Kina hao sio kina nani dunia nzima wajirekodi timu zile sema Ramadhan Mubarak, wakushindeni hawa. Wanawashinda hawa. Si masala ya upinzani hivyo, ni kurekebishana tu. Kurekebishana tu. Na ndio raha ya kukaa darasani. Sema kumbe hili sema hivi. Mwandike mtu Ramadhan Mubarak basi. Na kujibu Ramadhan Mubarak. Kadhalika hivyo hivyo. Sio Karim. Karim Ramadhan hamkirimu mtu. Sawa? Ni ufanye Allah kukirimu na kubariki. Karamatu, utukufu shahri Ramadhana, wa mwezi wa Ramadhani ni Al-Qur'an, wa Qur'ani bwana. Ndio maana Qur'ani yasomwa sana Ramadhani. Si hivyo? Watu washindana. Hivi sasa kuna watu wamejiwekea mazoezi wenyewe kila siku tatu msahafu uondoke. Yaani kwa siku juzu 10. Wako vidume hao. Wako wapi? Wako Maka. Watu wasafiri Ramadhani nzima anaweza kufanya umra, sio? Afanya umra kisha itikafu bwana. Hatoki. Sasa ana kazi gani yule? Ana kazi gani? Akaa kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri. Ngapi siondoka mpaka hapo? Akali fanya tano, shaondoka. Kuanzia adhuhuri mpaka asiri. Ngapi hazipo? Tano tena, sio? Haya, siku tayari. Ile kwa kule sasa hali ya wasema mchana watu wapumzike kidogo. Sawa? Usiku watu hivi yani macho hivi mpaka asubuhi. Kifungua ona msikiti umesheheni. Hakuna yani nafasi, ukiondoka enda tawadha, ukija umeliwa wewe, haipo. Sasa alhamdulillah kishakaa hapa na haondoki. Qur'ani tu. Qur'ani tu. Sasa watu wana time.
Kuna watu wengine hata hawako Maka, wako hapa makaani. Hawako Maka, wako hapa hapa na muda wallahi wanao. Muda wanao, lakini katika nini? Maskani eh? Kakaa pale maskani kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 7 dhuhuri. Enda swali tu, arudi tena pale pale. Hivi muda huu ambao kautupa hapa huyu, aswali juzuu ngapi huyu? Ange kama ndo hana kazi, sawa, sina kazi, basi kaa nyumbani usome Qur'an. Akae msikitini. Lakini maskani qila wa qala. Sikia sana, ndio hivyo bwana. Ndio hivyo, haiwezekani, itawezekana. Yawa haiwi. Ani kweli hivyo mabishano mpaka mchana mzima amalizika. Muda ambao sisi, yani wewe ambaye umejiwekea timetable, waona muda umefinywa, haukutoshi. Haukutoshi. Unaona bana? Sasa watu ambao hawajui malengo ya Ramadhani, wao Ramadhani kama ni kikwazo hivi, au na muda ni mrefu. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Sisi tunaona muda kwa kweli ni mfupi sana, hautoshi. Hautoshi. Baada ya alfajiri kuna darasani mpaka tulu. Baada ya hapo kuna adhkari za asubuhi za kusubiri. Baada ya hapo kuna duha ya kusubiri. Baada ya saa wacha mpate kidogo nipumzike, uingie darasa nyingine. Baada ya hapo darasa nyingine. Baada ya hapo tafuta kijio. Baada ya hapo darasa nyingine. Sasa muda Qur'an uko wapi? Sasa watamani lau yawezekana hawa maskani wote kipindi hicho muda wao watuuzie. Watuuzie. Wao wapo usingizi walale. Ule muda wao si tupewe nyongeza ya wakati. Baada ya masaa 24 tupewe 48. Watamani pate muda angalau mimi jamani nisome Qur'ani, upati. Mwingine ana muda mrefu lakini watu wapotea bure kabisa, bure bure bure. Bali kuna watu Waislamu Ramadhani yaanza mpaka yamaliza msahafu yeye hajaushika mara moja. Mara moja hajaushika. Kama aliushika labda alikuwa mke wake asoma, akauacha chini, akaushika, akaondoa pale, akaweka sehemu nyingine. Basi ndio alichofanya hicho. Lakini makokaa anasoma hivi wapi? Sisi ni mughafalina sana, tumeghafilika sana yani. Tuombe Allah tuzindue ya Rabbi na tuwafikishe katika khairat.